Habari tena ndugu yangu, leo nitakwenda kukuonesha namna ya kuinstall FL24, na pia kama hujaipata ni cheki tu kwenye WhatsApp, namba zangu ziko chini hapo kwenye description, utaipata hii setup. Pia kupitia video hii utafanya installation yako na kuwa safi na kuendelea na audio production. Kwa hiyo tutaenda moja kwa moja kufungua tuone inakuwaje. Nitakuja hapa kwenye this PC maana nilisha download. Nitakuja mahali nilipohifadhi. Nitakuja kwenye software hapa nilipoweka. Nitaicheki humu, ipo hapa. Cha kwanza nita extract. Baada ya ku extract, tuseme nitakuja hapa, nitachagua kwenye desktop. Desktop itadai password. Password zetu hapa utakuja kwenye hii, nitachukua hichi hapa taiweb hichi hapa, sio lazima ukaandika, au pia unaweza ukaandika. Nitachukua hii taiweb hapa, unaweza tuka kihold hivi hapa, alafu nitakopi. Pia unaweza ukaiandika tu moja kwa moja hapo. Nitapaste hapa, nitasema okay. Kwa hiyo itaanza kwenda kama hivyo, au unaweza ukaandika taiwebs.com, ndiyo password yake hiyo. Kwa hiyo itakuwa inaenda kama hivyo. Yap, inatakiwa uwe na subira kidogo wakati inafunguka. Subscribe, like, comment, share ili tupate notification kwa ajili ya mafunzo mengine. Hapo imemaliza. Kwa hiyo FL yetu ni kama hii hapa. Alafu nitakuja hapa kwenye hili faili iko kama hivi. Sawa. Cha kwanza tutaanza kuja kuinstall hii setup yake. Kwa hiyo uta left click kwa ukiwa una double click, sawa. Tap itaanza kwenda kama hivyo. Sawa. Inaenda hivyo. Yap, utasema yes. Alafu hapo inachofuata ni next, uta agree. Pia nitasema all users. Ya, nitatumia kwenye all users ya ile ya 64 na 32 bit. Okay, utasema next. Next, sitachagua folder yenyewe, itajisend tu mahali itakapoenda kukaa yenyewe itachagua. Kwa hiyo itaanza kwenda kama hivyo. Utaisubiria, inatakiwa na subira. Ndiyo, inatakiwa kuwa na subira wakati inafanya installation. Pia inategemeana na uwezo wa mashine yako, kwa sababu ya kwangu hapa ina RAM kama 10 hivi. Kwa hiyo ukiwa na RAM zako kadhaa hizi za chini utasubiria hivyo hivyo, ila unashauriwa kwenye hii FL uwe na angalau hata RAM kuanzia 4 na processor yako at least 3 na pointi zake kadhaa. Kwa hiyo hapo inapoenda hivyo inakuwa inaenda inamalizia, unakuwa mpole tu kwa sababu huwezi kuiforce. Kama utahitaji linki pia nitakupa linki tu. Wengi walikuwa wanaogopa kudownload kwa sababu wanapata nini, ni demo zile wanasema trial. Okay, tunaisubiria tunaisubiria tunaisubiria, hapo inaenda inamaliza. Kishamaliza nikuoneshe namna ya kucrack utumie kama FL nyingine tu, japo kuna jamaa wanasema hii umeitoa wapi? Tayari imeshatoka hii.
Japo mimi nilianza kuipambania siku nyingi, kwa sababu mimi kazi zangu waga nafanyaga kwenye FL tu, beat, vocal namaliza humo humo. Kwa hiyo lazima niipambanie FL. Crack zake zinakuwa ziko humu. Ngoja imalize hii hapa, alafu nitakuonesha kinachofuata ni nini. Sawa. Pia kuna maelezo humu unaweza ukasoma. Sawa, crack zake ni hizi hapa. Na hivi ni vinanda, hizi ni kwa ajili ya separation zile ambazo unaweza ku separate beat pamoja na nini. Kuna Cloud Master kwa ajili ya kuchukua VST nyingine au tuseme plugs nyingine mtandaoni. Kwa hiyo ngoja imalize hapo tuone. Inamalizia, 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 tuwe na subira kidogo. Inaenda hapo inamalizia, ile pale tayari imeshakuja kwenye desktop hapa. Kwa hiyo utakuja hapa, utaona ita pop up hichi kitu kama hichi hapa. Utasema next, alafu uta accept hapa. Utasema next, alafu uta install hiyo ICO, uta install. Sawa. Baada ya hapo tena uta install hii, utasema finish. Hasa kabla hujaifungua FL yako, utakuja hapa kwanza, utakuja kwenye FL Studio 24.1 Reg, sawa, au registration hii hapa, uta double click, utaregister, sawa, utasema yes, yes. Baada ya hapo utakuja kwenye hii folder inayofuata la kwanza, la pili kutoka juu au la tatu kutoka chini, kwenye test release final, utazifungua kama hivi. Alafu baada ya hapo utakuja kwenye FL hapa, uta right click kwenye mouse yako, utakuja kwenye open file location, sawa, itakuletea kama hivi. Sasa baada ya hapo utachukua hizi crack utazirusha humu ndani. Tumeelewana Waswahili au ndugu zangu waungwana? Utairusha hapo, alafu utasema replace, alafu uta continue. Basi unakuwa umesha crack, wanasema imeisha hiyo. Umeona bwana? Ukija ukifungua FL yako, au unaweza ukaipin kwenye status yako hapo chini, ukaipin kwenye taskbar hii, ukaja ukaifungua hivi, inakuwa iko hivi FL yako. Utabadilisha theme, utabadilisha nini, lakini ukija ukiangalia huku, ukitoa hizi, tuje tuseme, tuje kwenye theme ile pale, utakuja kuangalia itakuwa ni cracked. Utakuja kwenye hii ya default. Kwa hiyo ukiangalia hapa ni inakuwa ni edition. Kwa hiyo FL 24 ipo, sawa, ipo. Kwa hiyo utainstall kama hivyo, utaendelea na matumizi yako. Asante kwa kutazama, pamoja subscribe, tuendelee kupata ujanja au maujanja. Kama hivyo utacheza nayo, utaangalia hivyo, utacheki huku, ya kwangu iko hivyo. Asante kwa kutazama, pamoja sana, fanya installation. Pia kama utahitaji linki, cheki namba yangu kwenye description hapo, utanicheki WhatsApp nikutumie linki udownload na wewe. Pamoja sana.